Burkina Faso, Mali na Niger zimetangaza uamuzi wao wa kujiondoa mara moja kuwa wanachama wa mahakama ya kimataifa inayoshughulikia kesi za uhalifu wa kivita na kibinadamu ICC, zikidai mahakama hiyo ni chombo cha kuendekeza ukoloni mamboleo na ubaguzi katika hukumu zake. Mataifa hayo matatu ya ukanda wa Sahel, katika taarifa ya pamoja iliyoidhinishwa na Jenerali Assimi Goita, rais wa Mali, imeishtumu ICC kwa kuwaandama bila kukoma viongozi fulani, hasa kutoka mataifa maskini, na kudhihirisha kushindwa kuwahukumu wanaofanya uhalifu mbaya zaidi ulimwenguni. Uamuzi huo ndio wa hivi karibuni kutoka kwa mataifa hayo matatu ya magharibi mwa Afrika yanayoongozwa kijeshi, ambayo pia mwaka huu yalijiondoa kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Magharibi mwa Afrika ECOWAS na kuanzisha Jumuiya ya Mataifa ya Saheli AES. ICC iliyoanzishwa mnamo mwaka wa 2002 ilitwishwa jukumu la kushughulikia kesi za mauaji ya halaiki, uhalifu dhidi ya binadamu na vita, na tangu wakati huo imepokea mashtaka 33. Wakosoaji wa ICC wanasema mahakama hiyo inawalenga viongozi wa Afrika, lakini wanaoiunga mkono wanahoji mfumo dhaifu wa idara za mahakama katika mataifa ya Afrika zinalazimu asasi na watu binafsi kutafuta haki katika mahakama hiyo ya kimataifa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.